Taasisi ya Kuzuia na Kupambana na Rushwa TAKUKURU imesema bado inaendelea na uchunguzi kuwabaini wote wanaodaiwa kuhusika kusaini mkataba wa kununua vifaa mbalimbali vyenye thamani ya zaidi ya shilingi trilioni 1 vya Wizara ya Mambo ya Ndani ya Nchi kinyume na sheria. Akizungumza na mwandishi wetu Upendo Michael, kaimu mkurugenzi wa TAKUKURU Brigedia Jenerali John Mbungo amesema uchunguzi huo umefika hatua nzuri na utakapokamilika watuhumiwa watafikishwa mahakamani kujibu mashtaka yanayowakabili.
Ningeeleza uchunguzi uko katika hali nzuri na vijana wetu wanaendelea na uchunguzi ule kwa kasi kubwa sana, lakini ni vyema tukajua kwamba uchunguzi wowote wa kijinai ni uchunguzi ambao unachukua muda mrefu, kwa sababu kinachokusudiwa katika uchunguzi siku zote ni kupata viini vya makosa ambayo yamefanyika. Sasa hili ni swala ambalo sio la kawaida katika uchunguzi na linafanyika vile ili kuweza kufanikisha uchunguzi ukamilike ili kusimamisha tuhuma mahakamani. Si vyema mkawa na uchunguzi mkaukimbiza haraka haraka, baadaye mkawa hamna ushahidi wa kutosha na matokeo yake ni kushindwa kwa kesi. Sasa hiyo ni aibu na inaonekana hatukuwa makini pengine. Kwa hiyo ndio maana uchunguzi unaweza ukachukua muda mrefu. Kwa sababu hiyo lazima ufanye kwa makini ili kuweza kubainisha zile elements au ingredients za makosa ya kijinai.
Rais Dr. John Magufuli alitaja watu wawili ambao wanadaiwa kufanya kosa ambalo linadaiwa, akiwemo Kangi Lugola pamoja na Andengenye. Je, kuna watu wengine ambao mmewabaini ambao wanahisiwa kuwepo katika mnyororo huo?
Uchunguzi tunaofanya sasa hivi umeweza pia kuibua baadhi ya watumishi wa umma ambao kwa namna moja au nyingine walihusika katika mpango mzima wa ule mkataba batili. Kwa hiyo idadi imeongezeka kutoka wawili imepanuka hadi kufikia 19. Sitawataja hapa kwa sababu za kiuchunguzi ambazo bado zinaendelea.
Katika uchunguzi wenu kuna mwanga wote mmeupata kwa makosa ambayo wanadaiwa kuyafanya?
Huu uchunguzi ni wa mafanikio makubwa sana, kwa sababu tumeweza kubaini na makosa yaliyofanyika na sheria iko wazi juu ya makosa hayo. Kwa hiyo matarajio yetu ni kwamba ndani ya muda mfupi ujao tunaweza tukakamilisha huo uchunguzi na hatua zingine zinazopaswa kisheria zikaweza kuchukuliwa.